وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. أما بعد، يقول الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الناس، ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kama alivyotuhusia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake pale aliposema: ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum, enyi watu mcheni Allah, Allah ambaye amekuumbeni nyie, min nafsi wahida, kutokana na nafsi moja, wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kutokana na nafsi hiyo mwenza wake, na ikawa ni sababu ya sisi wote kuenea katika dunia kwa sababu ya wawili hao. Ayuha nnas, enyi watu, leo biidhnillah hutuba yetu itakuwa na maudhui inayosema Muhammadun sallallahu alayhi wasallama kaannaka tarahu. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tutamzungumzia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa nukta chache miongoni mwa nukta nyingi ambazo nukta hizo ukizitazama, ukizisikiliza na ukizifuata na ukizitenda, kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona Mtume sallallahu alayhi wa sallam yuko mbele ya macho yako. Ayuha nnasu, enyi watu, Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika aya nyingi miongoni mwa aya, na akaashiria viashiria vingi miongoni mwa viashiria vya utukufu na heshima na hadhi iliyokuwa kubwa mbele ya viumbe vyote vilivyopo duniani. Ayuha nas, Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu tabia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amesifu utume wake na kufikisha kwake ujumbe wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika ameyasifu maisha yake kwa ujumla aliyoishi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Vipi aliamiliana na watu katika maisha, vipi alikurubiana na watu katika hali mbalimbali za kimaisha. Yote haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyahadithia ndani ya kitabu chake, na Muislamu kama Muislamu akiyatazama na kuyasoma na kuyafikiri na kuyafuata, kaannaka tarahu, kana kwamba anamuona Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko mbele ya macho yake. Ikhwani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika suratul Qalam aya ya 4, wa innaka la'ala khuluqin adhim.
Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa amemlinda na kumhifadhi mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam min umuri aljahiliya, miongoni mwa mambo ya kijinga, wal maasiya, na mambo ya kimaasiya, wadhunub, na mambo ya dhambi, alimwepusha na kumhifadhi. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu mtume wake kwa kusema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad upo katika tabia za watu waliokuwa juu mno. Tabia yako iko juu mno kuliko tabia zote, kuliko tabia za wanadamu wote duniani. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa ametoa tangazo hili ndani ya kitabu chake, alikuwa akiashiria hakikatan walaysa majazan, alikuwa akiashiria kwamba mtume ana tabia njema kwa uhakika, na wala haashirii kimajaz, bali alikuwa anaashiria kwa uhakika wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kudwa, ni kiongozi. Mtume watu walitakiwa wamuige yeye kitu vipi alikuwa, tabia yake ilikuwaje, maisha yake aliishi vipi, aliaminiana na watu vipi. Hayo ndiyo ambayo tunatakiwa Waislamu tuyalete ndani ya maisha yetu, tuishi na watu katika hali aliyokuwa ameishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale waliokuwa wakimzunguka. Ayuha nnas, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kumsifu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani katika suratu Ali Imran aya 159. Allah anasema fabima rahmatin min Allah linta lahum, fabima rahmatin min Allah, kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, au kutokana na rehema zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe Muhammad linta lahum, umekuwa ni mpole kwao. Wewe Muhammad hukuwa msusuavu, moyo wako ulikuwa laini, anayekuudhi unamsamehe, anayekufanyia maovu wewe unamsamehe. Kwa tabia yako hiyo na hali yako hiyo uliyokuwa nayo Muhammad, wewe linta lahum, umekuwa mpole kwao, umekuwa mnyonge kwao. Na hivi ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa aishi ndani ya maisha yake, aige tabia ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, sio aige tabia za watu wengine ambao hawatambui dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imekataza nini. Ayuha nas, na Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema ndani ya hadithi zake, inna atqakum wa a'lamakum billah ana, hakika mcha Mungu wenu zaidi na mjuzi zaidi kwenu ni mimi. Haya ni maneno ameyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa ameshapata tazkia, utakaso kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna atqakum wa a'lamakum billah, hakika mcha Mungu wenu zaidi na anayemjua zaidi Mola wenu ni mimi. Maneno haya anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweka taukid wa sifa alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii akhrajahu al-Imam al-Bukhari an Aisha radhiyallahu anha, imepokelewa na Imam Bukhari naye kaichukua kutoka kwa mama Aisha, ambaye mama Aisha kaitoa kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hizi ndio tabia na ndiyo maisha aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake. Alikuwa na tabia nzuri na alikuwa akizionyesha tabia hizo mbele ya jamii iliyokuwa imemzunguka. Si wewe Muislamu unayetakiwa kuwa na tabia chafu, tabia ambazo unaiaibisha dini yako, unamwaibisha mtume wako, kana kwamba mtume hajakufunza, kana kwamba mtume hajaelekeza haya uliyokuwa unayafanya ambayo ni miongoni mwa mambo maovu. Muhammadun kaannaka tarahu, Muhammad kana kwamba unamuona katika macho yako. Fanya yale ambayo aliyokuwa ameelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema miongoni mwa hadithi zake ambazo zimepokelewa, kadhalika akhrajahu al-Bayhaqi fi as-Sunan al-Kubra, amepokea Imam al-Bayhaqi katika kitabu kinachoitwa As-Sunan al-Kubra. Madha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vipi amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumwa mimi na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote niliyotumwa nayo, lakini kubwa zaidi liutammima makarim al-akhlaq, ili niweze kutimiza tabia njema, watu waishi maisha ya Kiislamu, watu waishi basi ya kuudhiana, watu waishi kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wabadilike kitabia, wawe na tabia za Kiislamu, wawe na tabia alizozifunza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na alizoziagiza Allah subhanahu wa ta'ala. Watu waishi wafanye muamala na watu muamalatan hasana, muamala uliokuwa mzuri. Usirejeshe maovu kwa aliyekufanyia maovu. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaifa nahnu, vipi sisi leo aliyoyatenda Mtume, aliyoyaagiza Mtume ni tofauti na yale ambayo tunayoyatenda, tunayoyafanya. Tunakwenda kinyume kabisa, na tukiwa tunadai ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume atakwenda kutushangaa ikiwa wewe unakwenda tofauti na alivyoagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kesho akhera atakushangaa, vipi ukizua ulikuwa unamfuata yeye, kwa kipi ulichokuwa ukikifanya? Je, kakiagiza kakifanya? Atakuruka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haya uliyokuwa umeyafanya kinyume na taratibu za dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nas, yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu nyie wafuasi wangu, khairukum, mbora wenu nyie aliyekuwa bora juu yenu nyie, khairukum li ahli, ni yule ambaye aliyekuwa bora kwa watu wake. Mtu kama ni bora katika kwa watu wake, wamemfadhilisha, ni mtu anayeonekana katika jamii ni mtu mwema, ni bora kuliko wengine, huyo ndio bora wenu. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora kwa watu wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anatuashiria Waislamu tuishi katika maisha yanayomridhia Allah, tuishi katika tabia aliyoishi nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuishi katika mafunzo aliyoyaleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya ndiyo maisha bora. Hutosumbuka wala hutoumiza, hutokuwa na stress yoyote katika maisha, muda wa kuwa unafuata qala Allahu ta'ala wa qala Rasulullah, hutakuwa na stress yoyote ndani ya maisha yako. Lakini ukitaka leo uzukiwe na maradhi usiyoyatambua wala huna asili nayo, kwenda nenda kinyume na mafunzo ya Allah. Bebesha akili yako mafunzo ambayo hayajafunzwa na Allah wala hayajaelekezwa na Mtume. Bebesha kichwani mwako, utaiona dunia ikoje, na hapo ndipo utakapoanza kuiona dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni chuki. Hadithi hii ameipokea al-Imam At-Tirmidhi wal-Bayhaqi, kadhalika wote hao mpokezi mkuu ni Aisha radhiallahu anha. Ayuha nas, Muhammadun sadiqa. Tazama nukta ya kwanza, Muhammadun sadiqa, Muhammad alikuwa mkweli. Hata lile jambo lililokuwa yeye linamsibu, lakini alikuwa mkweli. Hakuwahi kuzungumza uongo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mundu nashatihi ila mauti, toka kuzaliwa kwake na kukua kwake mpaka kufa kwake, hajawahi Kuzungumza uongo hata siku moja. Ni wangapi miongoni mwetu ndani ya maisha yetu mtu anaamka anaanza kuzungumza uongo mpaka jua litazama, ni uongo mtupu anaozungumza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuzungumza uongo hadan wala mazhan, hajawahi kuzungumza uongo wa kukusudia wala uongo wa utani, hajawahi kuzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam toka kuzaliwa kwake. Sio jambo dogo mpaka Makuraishi pamoja na kumpinga kwake, kumpinga kwao, lakini kwa vitu hivi walimpigia saluti na wakampa jina kwambia anta sadiqul amin, wewe ni mkweli mwaminifu. Na mali zao zote zilikuwa zikihifadhiwa katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa wao hawakuwa Waislamu, lakini walikuwa wakimuona Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa rajulun sadiqun aminun, ni mtu aliyekuwa mkweli mwaminifu. Lakini sisi tunakwenda tofauti kabisa na Mtume, na tunadai kwamba sisi ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi sisi na ukweli? Kwa nini hatui wa kweli? Kwa nini tunakuwa waongo? Si katika maisha yetu wala katika biashara zetu wala katika jamii kwa ujumla, katika mambo mengine. Uongo umetanda katika nyanja zote. Cha kwanza tunatanguliza uongo. Sa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkweli, na ndiyo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu kwa lafzi ambayo ni am, wa innaka la ala khuluqin adhim. Ina maana ni tabia zote, katika kila nyanja ya tabia Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu kuliko watu wote. Lini tutafikia kwenye daraja hiyo ya ukweli? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaashiria madhara ya mtu kuzungumza uongo ndani ya maisha yake, na akaashiria faida ya kuzungumza ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna, hakika ukweli, hakika mtu kudumu na kuzungumza ukweli, yahdi ila albirr, kunampelekea mtu kuwa mwema. Ukweli ukizidi ndani ya nafsi yako kuzungumza, wewe unakuwa mwema, na wema huu unatakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na hakika wema, mtu akifa akiwa ni mwema, wema huo unamuongoza kumpeleka katika janna. Na akasema Mtume sallam, wama yazalu rajul, hajatakuwa mwanadamu ndani ya maisha yake anazungumza ukweli, hata yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka mbele za Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo aliyekuwa anakariri ndani ya maisha yake kuzungumza ukweli huandikwa mbele za Allah kwamba huyu ni mkweli. Faida iliyokuwaje unapoandikwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe ni mkweli, hakuna wa kufuta sifa hiyo isipokuwa yeye mwenyewe Jalali aliyekuwa ameiandika sifa hiyo. Na hadithi inasema hajawahi mtu kukariri kuzungumza urongo kila siku kila siku, na ikawa ndiyo tabia yake, hata yuktab inda Allahi kadhaba, mpaka uandikwa mbele za Allah kwamba huyo mtu ni mrongo huyo. Wewe utakayeyasema yoyote ndani ya nafsi yako mbele za watu, kwa kuwa tayari umeshaandikwa mbele za Allah kwamba wewe ni mwongo, hakuna siku utazungumza ukweli hata mmoja. Na Allah atapandikiza katika nafsi za wanaokusikiliza unachokizungumza waone ni uongo tu, na hutaaminika tena ndani ya jamii, kwa sababu tayari umeshaandikwa mbele za Allah wewe ni mwongo. Sa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana sadiqan, alikuwa ni mkweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli katika mazungumzo yake, katika vitendo vyake, katika maisha yake, katika miamala yake, kuuza kwake na kununua kwake, alikuwa ni mkweli. Sisi kama tunahitaji tuwe kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kitabia, basi lazima tujirekebishe katika masala mazima ya kuzungumza ukweli. Tuwe ni wazungumzaji wa kweli.
Na tusije tukawa tunazungumza mdomoni, lakini ndani ya nafsi zetu tuko tofauti. Ayuha nas, nukta ya pili, Muhammadun haliman. Muhammad alikuwa ni mtu mpole mno, ni mpole kwa jamii yake, ni mpole kwa majirani zake, ni mpole kwa jamii iliyomzunguka kwa ujumla. Kana haliman, alikuwa ni mpole mno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamuudhi mtu, bali anapoudhiwa yeye wala hakasiriki na wala harejeshi maudhi yaliyoudhiwa. Sio sie leo mtu anaudhiwa kidogo, yeye analipiza maudhi makubwa zaidi ya lile aliloudhiwa. Sa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mpole mno ndani ya jamii. Hakika alishawahi kuwasamehe watu ambao walimdhulumu wakamtoa katika mji wake, akafukuzwa, akaambiwa atoke katika mji huo, na hali ya kuwa mji huo ni haki kwake, alishahalalishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anta hillun bihadha albalad, wa Muhammad, ni halali kwako wewe mji huu. Lakini wakatokea watu wakamtoa na kumfukuza katika mji huo. Hii ni dhulma kubwa waliomfanyia, lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakulipiza dhulma, bali aliwasamehe, kama anavyothibitisha yeye mwenyewe Mtume sallam wakati wa fathu Makka, ikawa Makka iko mikononi mwake, ameshamilikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa aliitamani muda mrefu mpaka kulitokea nizaa, masahaba wakaona Mtume sallam mikataba aliyofunga na Makuraish inawadhalilisha, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia kuweni na subra, nusra ya Allah iko mbele. Wakati walipoambiwa kwamba ingieni Makka, inna fatahna laka fathan mubina, hakika tumekufungulia ya Muhammad, au tumekupa Muhammad ushindi uliokuwa mkubwa, nao ni kuingia katika mji wa Makka na kuufungua mji wa Makka. Mtume sallam alikuwa halima, alikuwa mpole. Baada ya kumilikishwa mji wa Makka, ingelikuwa ni mimi na wewe, ulinyang'anywa kwa dhulumiwa kitu, wakatokea watu wakakutetea kukurudishia kitu kile, wewe ungerudisha au tungerudisha maudhi makubwa mno, au tungerudisha dhulma kubwa mno. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya hivyo, wala hajawafanyia chochote waliokuwemo katika mji huo, bali aliwaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, ondokeni, wa antum tulaqa, na nyinyi mko huru, hakuna kuwababaisha yeyote, pamoja na kuwa mmenidhulumu, lakini mimi nimewaacha huru, sitawarejeshea dhulma. Sasa hii inahitaji upole wa hali ya juu, mwingine hawezi. Na hivyo ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsamehe ibnu ammihi Sufyan al-Harith, alimsamehe mtoto wa ammi yake anaitwa Sufyan. Sufyan alimwambia maneno mabaya Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele zake, maneno ambayo baadhi ya masahaba waliokuwepo katika eneo hilo walitamani wamfanye vibaya Sufyan, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kulipiza hilo, bali alimsamehe ili kuonesha upole na huruma za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika siku moja Mtume sallam alielekewa na Arabiyun, akamwambia maneno mabaya na akamkosea adabu mbele ya masahaba, lakini fahalima, Mtume sallam alikuwa mpole na akasamehe. Lakini Waislamu leo tumekuwa mbali na sifa hizi na nukta hizi na tabia hizi alizokuwa nazo Kuishi nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko mbali kabisa. Sisi tuko mashariki na tabia za Mtume ziko magharibi. Kama utaziona kwa nje, na lau kama Allah anatufunulia tukaona yaliyomo ndani ya vifua vyetu, tungekimbiana. Hata hapa ndani ya msikiti tungekimbiana. Kullu wahid lahu shan, kila mmoja ana mambo yake moyoni aliyoyaweka. Je, hayo tuliyoyaweka tumefunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tabia hizo tulizokuwa nazo Mtume katuelekeza. Nusra iko wapi sisi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala wakati tukifa katika hali kama hizo? Wallahu a'lam. Alayhi wa alihi wasallam achambali upole wake kumsamehe mtoto wa ami yake Sufyan al-Harith, lakini kadhalika wako wengi miongoni mwa masahaba waliomuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, maudhi ambayo mwingine asingeweza kuvumilia, lakini Mtume kwa tabia yake aliweza kuwasamehe. Siku moja masahaba, baadhi ya masahaba waliweza kumsema vibaya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jambo fulani, na ndani ya hadhira hiyo alikuwepo Abdullah ibn Mas'ud. Moyo ulimuuma kadri alivyowakataza, lakini wao hawakuridhia, hawakukubali. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jamaa zako wamekusema kadha wa kadha, lakini moyo wangu haukuwa radhi na hilo, na mimi ninakupenda kwa dhati, sipendi nikutane na wewe hali ya kuwa wewe umenichukia. Abdullah ibn Mas'ud anamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam taarifa hii. Wakati alipoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fataghayyara wajha, Mtume uso wake ukabadilika, kwa kuwa naye alikuwa ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Fahuwa basharun, yeye Mtume ni mwanadamu kama walivyokuwa wanadamu wengine, kama ulivyokuwa wewe na nilivyokuwa mimi. Fahuwa basharun, yeye ni mwanadamu. Lahu abun wa um, ana baba yake na mama yake. Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaghadhibika Mtume sallallahu alaihi wasallam, fataghayyara wajha, uso wake ukabadilika. Thumma qal rahima Allahu Musa udhiya biakthar min hadha fasabar, ewe amhurumie amrehemu Allah Musa alayhi salatu wassalam. Mtume anamhurumia Musa kwamba anamwombea kwa Allah arehemewe Musa, kwa sababu udhiya biakthar min hadha fasabara, kwa kuwa yeye aliudhiwa zaidi ya hivi nilivyoudhiwa mimi, lakini yeye alikuwa na subira, alifanya subira. Baada ya subira, faraj na najat ikaja mbele yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajifariji kwa nafsi yake mwenyewe. Ameletewa taarifa kwamba wanakusema vibaya, ni maudhi hayo. Kwa hiyo kujifariji kwake, akaona ajifariji kwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasallam, kwa kuwa naye alipata maudhi mazito kuliko hata aliyomkuta yeye. Udhiya biakthar min hadha fasabara, aliudhiwa mara nyingi kuliko hivi, lakini alifanya subira. Kwa hii ilikuwa ndio tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana haliman au Muhammadun haliman, Muhammad alikuwa ni mtu mpole mno, mwenye huruma na watu wake. Na hii ndio tabia Muislamu anatakiwa awe nayo, awe na huruma. Kama ni mume awe na huruma na mkewe, awe na huruma na watoto wake, awe na huruma na jamaa zake na wazazi wake na Waislamu wote kwa ujumla. Kadhalika na upande wa mwanamke hivyo. Lakini si masala ya Muislamu anaishi na ndugu yake jirani pia, hakuna hata mukalama, mazungumzo hayapo, hakuna kuzungumza, watu wamewekeana mifundo. Penginepo wanachogombania ni shibri moja tu ya ardhi, kwamba hii imeingia kwenye eneo lake, huyo amezidisha hivi.
Ambalo ni masala yanahitajika watu kukaa na kuzungumza na kuelewana, lakini ni mifundo kiasi ambacho mpaka wengine wanapoteza maisha, wanaelekea kwa Allah, hali ya kuwa duniani kuna baadhi ya watu hawasemani nao. Hatari iliyokuwa nzito mno. Sa Mtume sallama akuwa hivyo, na akasema Mtume sallama, man kaffa ghadabahu kaffa Allahu anhu adhaba, yoyote mwenye kuzizuia na kuzimiliki ghadhabu zake asizionyeshe kwa wengine, kaffa Allahu adhabahu, naye Allah subhanahu wa ta'ala anaizuia na anazizuia, anaizuia adhabu yake isimkute mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Akhira, zuia ghadhabu zako, kama unaudhiwa zuia ghadhabu. Man kaffa ghadhabahu kaffa Allahu adhabahu, yoyote mwenye kuzuia ghadhabu zake Allah naye anamzuilia adhabu, hatokutana nayo adhabu. Lakini wallahi ni jambo la ajabu mno. Muislamu anapoudhiwa yeye hutaka kurejesha maudhi zaidi ya yale. Jambo la mwisho, ayuha nas, nukta ya mwisho, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam dhakira. Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia yake alikuwa akimtaja sana Allah, na hili ndio lililomuokoa na maadui zake. Alikuwa mara nyingi anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kana yuhallil wa yusabbih wa yumaddih wa yumajjid. Hii ndio ilikuwa ni tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu leo, wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anapomaliza kuswali, yani hatumii hata dakika mbili tatu kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokuwa kwenye shughuli zako umepata faragha, hakuna wateja, mtaje Mola wako, mdhukuru Mola wako. Wewe usidhukuru pesa tu, dhukuru na Mola wako. Hii itakuwa ni nusra kwako ndani ya maisha yako fi dunia wal akhirah. Na kaifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilimsaidia mno, na yeye alikuwa ni mwingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa alishakuwa na tangazo la kuwa amesamehewa makosa yake, lakini mara kwa mara alikuwa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nas, hadithi iliyopokelewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasema, mathalu alladhina yadhkuruna Allah au yadhkur rabbahu fa fi riwaya, walladhi la yadhkuru rabbahu au la yadhkuru Allah fa fi riwaya, wa fi riwaya la yadhkuruhu kamathali alhayyi walmayyit, sawasawa mfano wake mtu huyo ni yule mtu aliyekuwa hai na mwingine aliyekuwa mfu. Huyu anayemtaja Allah mara nyingi, anayemtaja Allah mara kwa mara, na huyu hamtaji Allah ndani ya maisha yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kamathali alhayyi walmayyit, sawasawa na mtu aliyekufa na mwingine yuko hai. Huyu aliyekuwa hai ndiye anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, bado anafaidika na dunia. Dunia yake anakula anakunywa, lakini mayit la yakulu wala yashrab, ahali wala hanywi, yuko kaburini, hana analolifanya lolote miongoni mwa mambo yanayofanywa duniani. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala nayo ilikuwa ni tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni miongoni mwa maisha yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kimaliza hadithi al-Qudus ambayo ameipokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake, anasema ana ma abdi ma dhakartani wa taharrakat shafatahu, mimi niko pamoja na mja wangu. Allah anasema katika hadithi al-Qudus, mimi niko pamoja na mja wangu, mja ambaye atakayenitaja mimi, wataharakat shafatahu, na akawa anayatikisa madomo yake kwa ajili ya kunitaja mimi, mtu huyo niko pamoja naye. Aksi ala dhalik, aliye kinyume chake yule ambaye hamtaji Mola wake.
Wala hatikisi madomo yake kwa kumtaja Allah, hayuko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala hata mara moja. Kwa ni himizo kwa Waislamu, moja miongoni mwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammadun kaannaka tarahu, Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama dhakira, alikuwa akimtaja Allah kwa wingi. Man dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, yeyote atakayenitaja mimi, Allah anasema yeyote atakayenitaja mimi ndani ya nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, na mimi namtaja katika nafsi yangu. Haya ni maneno ya Allah katika hadithi al-Qudsi. Yeyote atakayenitaja mimi ndani ya nafsi yake, kimya kimya, ndani ya nafsi yake ananitaja mimi, dhakartuhu fi nafsi, nami namtaja katika nafsi yangu, ndani ya nafsi yangu nami namtaja. Waman dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairun minhum, na yeyote atakayenitaja mbele za watu, katika kundi la watu, nami namtaja mbele za watu nami namtaja katika kundi la wale waliokuwa bora kuliko wao. Ni nani waliokuwa bora kuliko sisi? Ni malaikatur Rahman. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ukimtaja kwa nafsi yako, naye anakutaja kwa nafsi yake, ndani ya nafsi yake. Na unapomtaja mbele za watu waliokuwa bora, naye anakutaja mbele za viumbe waliokuwa bora zaidi yao, zaidi yenu, ambao ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Udhakirukum ya jamaa ayuha nas, ninakukumbusheni juu ya kuyatazama haya nukta tatu ambazo tulizokuwa leo tumepeana. Ni moja miongoni mwa nukta za akhlaqi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maisha yake kwa ujumla. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ورضي عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة. شريك له. وأشهد أن محمدا.